Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye nafasi zote ambazo hatuoni kwenye mitandao ya kijamii. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli hapa. Na hisi pia ni ujumbe ambao unaenda moja kwa moja kwa Zuwena, kwa sababu kwa jinsi Zuwena alivyo trend, alivyofahamika, huenda sasa hivi ataanza kupata endorsement, ataanza kupata michongo mikubwa, atapata pesa. Kwa hiyo watu wanasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kama Babu Tale alivyosema kwamba wimbo huu ulikaa ndani kwa miaka 4 ukiwa unamwambia kwamba utoe utoe utoe, lakini Diamond akawa anasema kwamba wakati wake hujafika, lakini wakati wake kumbe alikuwa amepangiwa atakapokuja kutoa basi kuna mtu mmoja atainuliwa na ambaye ndo Zuwena. Zuwena sasa hivi ana trend, ameshakuwa star, anajulikana vitu kama hivyo. Umeona, kwa maisha bana ni safari ndefu sana isiyoeleweka. Na Mwenyezi Mungu ndo huwa anapanga riziki la mwanadamu. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa, ambao umepata comments nyingi pia. Yeye amesema kwamba maisha ni safari ndefu sana yenye changamoto mbalimbali na siri kubwa ambayo aijuaye ni Mwenyezi Mungu peke yake. Maisha ni safari ndefu sana yenye changamoto mbalimbali na siri kubwa ambaye aijuaye ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kama unaimba usichoke kuimba. Kama wewe ni msanii, wewe ni mwimbaji, wewe ni mwimbaji nguli, basi usichoke kuimba. Kama unaigiza basi choke kuigiza, usichoke kabisa. Wewe ni bongo movie, wewe ni nani, lakini naomba usichoke kuigiza. Kama unafanya biashara ama una kipaji chochote, basi usichoke kukipambania. Amini kuna siku isiyojulikana Mwenyezi Mungu atakufungulia na wewe ulimwengu ukujue na uanze kuonja matunda ya ukifanyacho. Hayo ni maneno ya Nasibu Abdul Juma Isaac kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akamwambia kwamba maisha ni safari ndefu sana yenye changamoto mbalimbali na siri kubwa ambayo anajua ni Mwenyezi Mungu pekee. Kama unaimba basi usichoke kuimba, kama unaigiza basi usichoke kuigiza, na kama unafanya biashara ama una kipaji chochote usichoke kupambania. Amini kuna siku isiyojulikana Mwenyezi Mungu atakufungulia na wewe ulimwengu ukujue na uanze kuonja matunda ya ukifanyacho. Ni miongoni mwa vijana ambao wamehaso sana mpaka kufikia hapa. Nasibu tunamjua, Diamond anakuwa na jina kubwa global, yani anafahamika duniani huko, unaona. Kwa hiyo ni kijana ambaye kikweli tunaweza kusema kwamba ana inspire vijana wengi sana. Historia yake, ni mtu ambaye pia anapenda sana kuweka uwazi wa maisha yake, alikoanzia mpaka alikofikia kwa leo hii, umeona. Kufikia mpaka hatua anadai kwamba vituo vya redio na TV vikamfungia kupiga muziki zake, lakini leo hii ana kituo chake cha TV, redio, vitu kama hivyo. Manake ni kijana ambaye amepambana na anajaribu kugeuza changamoto kuwa fursa katika maisha yake. Hivyo kwa nakwambia kwamba kile ambacho nikifanya basi kuifanye kwa ubora na ukiamini kwamba ipo siku na mimi nitatoboa, ipo siku na mimi nitainuka. Kama leo hii Zuwena amekuwa maarufu, anajulikana, ni kwa sababu hakuwahi kukata tamaa, ameendelea kumaintain kwenye kazi zake anazozifanya, video vixen, vitu kama hivyo, hadi ameonekana. Alikuwa hajajulikana, lakini baada ya kushika mkono na Diamond Platnumz kufanya kazi moja tu, ametusua bu, amelipuka. Sasa kwa ulimwengu umemjua na sasa anaendelea kula matunda. Huenda hajaanza kula matunda kivile, lakini naamini soon ataanza kuenjoy matunda ya kazi zake. Huyo akaja sema kwamba kutana na Insta story ya Kiba sasa, anapostigi vitu vya kijinga kijinga, tutazani ni mtoto. Kutana na mafara wengine Harmonize na Rayvanny, yani Insta story zao ukiona maandishi tu unashtuka, kama hajachambwa mtu basi wamechambana wao kwa wao. Insta story ya Diamond imenyoka, anaandika vitu ambavyo ni makini. Kijana huyu yuko tofauti na wasanii wengine. Naombeni tujue kutofautisha. Kuna wasanii wengi Tanzania, lakini Diamond ni msanii wa kipekee sana. Tutaongea mengi, lakini huyu mwamba yuko best sana, amebarikiwa mno. Wasema Chibu anatufariji sana sisi vijana. Nasibu anatufariji sana sisi vijana. Huyu hapa ni Konde, akaunti yake inaitwa ni Konde versus Chui. Wasema maana, sema kwamba maana ya namba moja ndo hii sasa. Mwamba anajua nafasi yake kama hilo. Lakini wengine wapo wapo tu, hata kutupa maneno kama haya hawawezi, zaidi ya kusema kwamba nina hiki na hiki. Wasema kwamba hakika unatupa moyo wa upambanaji sana kaka Nasibu. Ujumbe ni mzuri tena wenye kuleta matumaini katika mafanikio. Mungu akubariki sana mzee baba, na wewe uliletwa kwa ajili ya kuokoa vijana na kuwafariji.
Wasema kwamba Wathesalonike mbili, Wathesalonike wa pili sura 3 mstari wa 3 wasema kwamba lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Tuseme amen. Wanasema kwamba zile ndizi za kuchoma Rayvanny alizokuwa anaongelea ndo hizi sasa jamani wakuu. Huyu dada kajichubua mpaka basi. Huyu dada kajichubua mpaka basi, okay. Wasema kwa sawa, kwa hiyo na sisi tunaojichubua tuendelee kujichubua. Ipo siku Mungu atatujibu, si ndio? Wasema asante sana wote mnaoendelea kunifollow, Zuwena nawapenda sana. Wasema inshallah Mwenyezi Mungu akubariki, ujumbe mzuri sana. Wasema kwa hiyo dada ndugu yake mbona kwa hiyo dada ni ndugu yake mbona akafanana hivyo jamani? Zuwena akafanana na Diamond. Anasema bwana mimi ipo siku ndoto yangu itatimia. Mimi ndoto yangu ni kumsalimia tu Chibu, nitafurahi sana siku moja nikikutana naye nikamsalimia. Kiukweli nitakuwa happy na nitaomba nife tu hiyo hiyo siku. Anasema karibu sana mjipatie mapambo, okay, matangazo. Anasema sawa shemeji yangu Diamond nakupenda sana. Wanasema kwamba hakika amen, fact sana bro umeandika. Wanasema kwamba Baba Levo wewe hutaki watu washindane. Hutaki watu washindane, Diamond ni habari nyingine. Wanasema kwamba hapa ndio mahali zinapotangazwa mali zote. Matangazo ya biashara jamani. Wanasema kwamba tusiache kuzaa jamani. Diamond ni kijana ambaye amemwokoa mama yake, ameleta heshima kubwa sana kwenye familia yake. Mungu amjalie na Mungu ambariki zaidi na zaidi. Hakika Diamond wewe ni wa kuigwa na Mungu atakubariki zaidi ya hapo. Endelea kutupambania vijana, endelea kuwashika mikono vijana, usikate tamaa licha kuna watu ambao wanakudisappoint, unatamani ushuke na usitoe misaada, lakini mimi nikwambie tu endelea kuwashika watu mikono. One day Allah atakuzidishia zaidi ya hicho ulicho nacho. Hayo ni maneno ya mashabiki wakiendelea kuonyesha ni jinsi gani wanavutiwa sana maneno ya Diamond, wanaguswa na vitu ambavyo anavifanya Diamond, na ni kitu kizuri na kitu kikubwa sana. Wanasema kwamba okay, sisi acha tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu tu, mzee baba, na mimi naamini kile ambacho nakifanya ipo siku nitafanikiwa. Bwana wewe sijui una maoni gani? Wewe kama unataka kukutana baadaye endapo Mola akijalia. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea alama kengele unaigusa mara moja, maana yake mnakuwa umeturn on notification, so kila tunapopostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Mimi naitwa Kelly Mr Update.